Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea na sharh ya al-usul al-thalatha, tukataja jambo la kwanza aliposema musannif rahmatullahi ta'ala alayhi: i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi al-masail wal 'amal bihinna. Akataja al-ula anna Allah khalaqana, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, warazaqana, na akaturuzuku. Tukataja sharhi ya hayo. Walam yatrukna hamala, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi, bal arsala ilaina rasula, bal Allah subhanahu wa ta'ala ametutumilizia mjumbe ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasherehesha pia hiyo. Kisha akasema faman ata'ahu dakhala aljanna, yule atakayemtii mtume huyu basi ataingia janna. Yoyote ambaye atafuta pepo basi hakuna njia nyingine isipokuwa ya kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman asahu dakhala an-nar, na yule atakayemwasi mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayekuwa sawa sawa, atakuwa ni mtukufu sawa sawa, atakuwa na nasaba tukufu, yoyote atakayemuasi mtume sallallahu alayhi wasallam basi huyu dakhala an-nar, ataingia motoni. Kwa hiyo haiangaliwi ni nani, yoyote atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam ataingia peponi na atapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema watiu Allah war rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ili mupate kurehemewa. Waman yuti' Allah wa rasulahu, na yule atakayemtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jaza yake Allah atamuingiza kwenye mabustani, yani janna, ambapo ndani yake kuna mabustani na mito inayopita chini ya hayo mabustani, khalidina fiha, tena ataketi humo milele. Mtu akiingizwa janna hakuna kutoka. Wadhalika alfawzu alazim, Allah asema na huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hiyo hakuna fauz na hakuna jambo ambalo mwanadamu afaa alitafute kwenye ulimwengu huu zaidi ya hii alfawzu alazim, fauz kubwa, yani kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni saada hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuti' Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqi faulaika humul faizun, yule atakayemtii Allah na mtume wake na akamcha Allah, wayattaqi, na akajiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, akajiepusha na moto, faulaika humul faizun, basi hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo angalia hizi ayat, utapata Allah subhanahu wa ta'ala anadi dhalika alfawzul azim faulaika humul faizun. La shakka mwenye akili na mu'min yuataka awe katika kundi hili la wenye kufaulu. Ikitajwa dhalika alfawzul azim, basi mu'min hufanya bidii kuingia kwenye hili kundi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kujitahidi kwenye kufuata sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani watu hudai kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini, qul, akawaambia waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi mfuateni mtume, yani nifuateni mimi. Fattabi'uni, mfuateni mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Alama ya mtu kwamba yuampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni pale anapomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimukhalifu hata hatua moja. Yani kumfuata mtu bimaana ni uwe nyuma yake, sio uwe mbele yake. Huwezi kumfuata mtu alafu ukasimama mbele. Kumfuata mtu ni uwe nyuma yake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda hatua nawe nenda hatua. Sio Mtume hajaenda hatua hiyo wapiga hatua nyingine. Manake ni nini? Manake ni kwamba waleta mengine ambayo Mtume hakuyafanya. Kwa hiyo wewe baki pale pale alipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyofanya Mtume na wewe yafuate, ili upate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na uingie katika kundi la waliofaulu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith kwenye Sahih al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi, umma huu wote Mtume asema utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule mwenyewe atakayekataa. Kuna watu watakataa kuingia peponi na wako wanaokataa kuingia peponi. Qalu ya Rasulullah waman yaba, wakaambia ewe Mtume Allah, nani yukataa kuingia peponi? Hivi kuna mtu hataki kuingia peponi? Na lau utauliza Waislamu wote nani ambaye yataka kuingia peponi, kila mtu yatamani. Lakini Mtume asema kuna watu watakataa. Wakamuuliza waman yaba, nani ambao watakataa ya Rasulullah? Akaambia man ata'ani, yule atakayenitii mimi, atakayenifuata, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayekhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaenda kinyume na mafunzo yake sallallahu alaihi wasallam, asema faqad aba, basi huyu amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo na wazushi wote waingia kwenye hii hadith. Kila anayezusha kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamfuata. Basi hawa ndio wanaokataa kuingia janna wenyewe kwa nafsi zao. Wao waambiwa wafuate Mtume, wao hawataki, watakaofuatwe wao, walete mengine na Waislamu wayapokee hata kama hajafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kwa hiyo ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia pekee ya kukupeleka kwenye janna Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asahu, na mtu akimwasi, dakhala an-nar. Qala al-musannif wa dalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum, hakika sisi tumewatumilizieni nyinyi mjumbe, shahidan alaykum, atakayekuwa ni shahidi juu yenu, kama arsalna ila fir'auna rasula, kama vile tulivyomtumilizia Firauna mjumbe. Fa'asa fir'aunu rasul, Firaun akamwasi mjumbe ar-rasul, yani Musa alayhi assalam, kwa sababu hii al ni al-ahdiyatu dhikri, ni ahdiyatu adh-dhikri. Fa'asa fir'aunu ar-rasul, Firaun akamwasi Musa alayhi salam. Na mtu akimwasi mtume mmoja ni kama aliwaasi mitume wote, kwa sababu mitume wote wamekuja kwa da'wa moja, da'wa ya kulingania watu kwenye asl ya tauhid, yani watu wabaki kwenye tauhid, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hiyo mtu mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuvuka mipaka, basi huyu makazi yake ni motoni. Qala Allah ta'ala waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Yule atakayemwasi Allah na mtume wake na akapetuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, yudkhilhu nara, atamuingiza motoni, khalidan fiha, ataketi humo milele, walahu adhabun muhin. Na khulud hii ikiwa ni maasiya ambayo hampeleki mtu kwa kufru, ni khuludun muaqqat, sio khuludun muabbad. Kuna khuludun muabbad na khuludun muaqqat, yani kuketi motoni muda mrefu wa milele, yani hauna mwisho, na kuna kuketi muda mrefu ambao mwisho utapatikana mwisho. Yani mtu akifa na maasiya, mtu akifa amefanya maasiya lakini hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu yuko tahta almashia, yani Allah akitaka atamsamehe kwa rahma yake, na akitaka atamwadhibu kwa kadri ya madhambi yake.
Sasa ataketi khulud muaqqat, na ataketi muda mrefu kwenye moto, si mchezo. Ukiambiwa sijui ukiingizwa motoni hata kama hujamshirikisha Allah, ipo siku utatoka. Si leo hiyo siku, yani si leo, yani hisabu kuanzia babu wako wa 10 huko mpaka leo ndio uwekwe huo muda motoni kwa dhambi moja ama mawili, si jambo dogo. Kwa hiyo mtu asitamani wala asifikirie kugusa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu bila shaka hatuwezi. Kwa hiyo man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududa yudkhilhu naran khalidan fiha, ikiwa mtu sasa amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maasi yakampeleka kwenye kufur, huo ndio ataketi motoni milele. Ama ikiwa ni maasi ambayo hajamtoa kwenye daira ya Uislamu, basi ipo siku atatolewa kwenye moto ule, na hii ndio aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mtume Allah asema, na yule atakayemwasi Allah na mtume wake, huyu amepotea upotevu wa wazi kabisa, hakuna upotevu zaidi ya huu. Kwa hiyo ibadallah, kila mtu afaa ajitahidi kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hii ndio njia ya pekee ya mtu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ajitahidi kwenye kutomwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo laweza kupeleka kwenye maangamivu, kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya pili, qala rahimahullahu ta'ala, athaniya anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad fi ibadatihi, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Pili, yafaa Muislamu afahamu ni kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja na mwingine yoyote kwenye ibada yake. Allah haridhii yoyote yoyote, yani la yarda an yushraka ma'ahu ahadun, nakira fi siyaqi an-nafi yufidu al-umum. La yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati, haridhi Allah kushirikishwa pamoja na mwingine yoyote kwenye ibada yake. La malakun muqarrab, si malaika aliyokurubishwa, yani kama Jibril alayhi salam na wengineo, wala nabiyyun mursal, wala si mtume aliyotumwa. Yani haifai kumshirikisha Allah na yoyote, hata awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata awe Jibril, Allah haridhi. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani lillahi, yafaa ifanyiwe ibada peke yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii misikiti sehemu za kusali, sehemu ambazo zimewekewa kufanywa ibada, basi afanywe ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimwabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine yoyote, hata kama ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hufai kumpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa za uungu, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume atasimamia pale kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, haki yake ni kama yeye mwenyewe alivyosema, innama ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake, basi semeni mja wa Allah na mtume wake. Mtume asema la tuturuni, la tuturuni, musinisifu mukapetuka mipaka. Mtume asema la tuturuni, musinisifu mukapetuka mipaka, kama atrati nasara Isa ibn Maryam, kama walivyomsifu manasara Isa mpaka wakapetuka mipaka. Musifanye hivyo kwangu. Mtume ametukataza musifanye hivyo kama walivyofanya manasara kwa Isa ibn Maryam, mukamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa paka mukavuka mipaka, mukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye kusamehe dhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyeumba hii dunia. Hizi ni sifa shapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakafanya ghuluu, sasa si kumsifu tena paka wakamtusi haswana, hawajui, wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam Laila.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuimbia mashairi kama wanavyomuimbia mwanamke vile, wakamuimbia uzuri wake, sijui akaitwa Leila Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasallallahu salama wal afia. Haya wakavuka mipaka kwenye madh, ikawa ghuluu, wakampandisha mpaka kwenye sifa za uluhia, mpaka mwisho ikawapelekea madhi yao ikawa dhamm, wakamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakihisi wao wamsifu. Haya Mtume ameyakataza, la tuturuni, musinisifu mkavuka mipaka. Kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni hivyo hivyo, mja wa Allah na mtume wake. Yatosha zile sifa alizosifiwa kwenye Qur'an, yatosha zile sifa zilizokuja kwenye wahi wa sunna, yatosha zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusu mtume wake, naye mwenyewe kujieleza, na sisi tumsifu kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na tusimamie hapo, tusije tukapetuka mipaka tukamuingiza mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamweka manzila moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah haridhi sawa sawa ni mtume ama ni malaika ama Jibril ama yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala haridhi. Qala Allah ta'ala in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkimkufuru Allah basi Allah ni ghani, ni mkwasi kutokamana na nyinyi, yani ni mkwasi, hawahitaji nyinyi. Mkimkufuru Allah haina maana kwamba watu wote wakiamua kufanya kufuru basi yamdhuru Allah kwenye ufalme wake na chochote. Haimdhuru Allah, watu wajidhuru wenyewe. Hata watu wote ulimwenguni wakaamua kukufuru, hakuna kitu anachodhurika Allah. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr, na Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kwa waja wake kufufuru. Wa in tashkuru, na mukishukuru, yardahu lakum, Allah yuaridhia hilo. Kwa hiyo Allah yuaridhia sisi tumshukuru kwa kumwabudu peke yake na tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote na chochote. Aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watu wasiwe kama manasara wakamshirikisha Allah na mtume Isa, wakafikia paka wakamuita Isa ni mtoto wa Allah subhana ta'ala amma yaqulun, wakasema Isa ni mtoto wa Mungu. Mwisho wakafikia wakasema Yesu ni Mungu. Waislamu hawafai kuwa namna hii. Hii inama yatra'u an jahl, wamefanya kwa ujinga, kutofahamu, wakafanya namna hii mpaka wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah haridhii jambo hili kufanyiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufunza hivyo, bali alionya vikali sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa pumzi zake, isije watu wakamshirikisha ama wakafanya kaburi lake ni wathanan yu'bad. Wallahu ta'ala a'lam. Tasimamia hapa insha Allah, kesho tutakuja kumalizia ya tatu biidhnillahi ta'ala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.